Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunasafiri hadi Cabo Delgado kuona machungu wanayopitia wananchi waliofurushwa eneo hilo lililogubikwa na ghasia. Na leo Ijumaa ni kujifunza Kiswahili, wafahamu maana ya kila mtoto na koja lake. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo katika mada kwa kina tunamulika zahama inayowakumba wakazi wa Cabo Delgado nchini Msumbiji. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Leo ni maadhimisho ya miaka 10 tangu taifa la Sudani Kusini lipate uhuru tarehe 9 Julai mwaka 2011 kutoka Sudan. Akizungumzia siku hii, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo Nicholas Haysom amesema Umoja wa Mataifa unasherehekea nao siku hii muhimu, huku wakiwaasa viongozi wa kisiasa kuhakikisha matumaini na ndoto za muongo mmoja uliopita vinakuwa kweli kwa kuwapatia amani endelevu ili kuwawezesha ahueni kamili na maendeleo endelevu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inahitaji angalau dozi bilioni 11 za chanjo ya ugonjwa wa corona au COVID-19 ili kuweza kupatia 70% ya watu duniani na kuondokana na janga hili ambalo limeisumbua dunia kwa miaka miwili sasa. Akizungumza katika mkutano wa tatu wa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu wa kundi la nchi 20 au G20, Guterres amerejea tena wito wake wa kuanzisha mpango maalum wa chanjo duniani ili kuongeza uzalishaji angalau mara mbili ya sasa. Hali kadhalika uhakikishe usawa katika usambazaji wa chanjo hizo kwa nchi zote tajiri na maskini kupitia jukwaa la COVAX ili kuweza kupunguza utofauti mkubwa uliopo sasa wa nchi zilizochanja wananchi wake kwa idadi kubwa, huku nchi nyingine idadi ikiwa ndogo au haijachanja kabisa. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo linatarajia kupiga kura ya kuongeza muda wa kuwezesha uvushaji wa misaada ya kibinadamu kupitia mipaka mbalimbali ya kuingia nchini Syria, mpango uliokuwa umepitishwa kwa azimio namba 2355. Rasimu mbili za maazimio zinatarajiwa kupigiwa kura, ambapo moja inataka kuongeza utoaji misaada kwa mwaka mmoja, huku nyingine ikitaka kuongeza kwa miezi 6 tu na kufanya mabadiliko makubwa ya utaratibu uliopo hivi sasa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni neno la wiki, tunasafiri hadi Zanzibar kupata maana ya methali kila mtoto na koja lake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha redio vile vile kinapatikana hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji limekumbwa na ghasia tangu mwaka 2017. Eneo hilo lipo mpakani mwa Tanzania na limeshuhudia ghasia hizo zikifurusha wengine kuvuka mpaka kuingia Tanzania na wengine kukimbilia maeneo mengine kusaka hifadhi ndani ya nchi yao. Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake likiwemo lile la mpango wa chakula unahaha kukidhi mahitaji ya kibinadamu. Lakini hali iko vipi kwa wananchi hao? Na Umoja wa Mataifa unataka nini kifanyike zaidi? Basi ungana na Grace Kaneiya anayetusafirisha hadi Cabo Delgado. Kwako Grace.
Tuko Pemba, mji wa pwani ulioko jimboni Cabo Delgado, kaskazini mwa Msumbiji, eneo lililogubikwa na machafuko ambako watu waliojihami wanavamia vijiji na kusababisha maelfu ya watu kukimbilia hapa Pemba kusaka hifadhi.
Wanawake kwa wanaume, vijana na watoto wanawasili wakiwa na virago vyao, wakati huu ambapo mashirika ya Umoja wa Mataifa yanasema bila fedha za kutosha za dharura, basi janga hili la ukimbizi nchini Msumbiji liko hatarini kugeuka janga la njaa kwa kuwa familia zinazidi kukimbia makazi yao huko Palma.
Estamos a caminho. Tá bom, estamos a caminho. Agora também é pouco, estamos a caminho.
Ingawa akaweza kujiokoa na kufika hapa Pemba, kijana huyu mvuvi Momade Abudala bado shida inamfuata. Amepokea simu kutoka kwa wanafamilia wengine aliowaacha huko Palma wakiomba fedha ili waweze kukimbia. Momade ndio kwanza amewasili kwa boti kutoka Palma na amefika Pemba akiwa na virago vichache ambavyo angalau anaweza kuuza na kisha kupata fedha za kutumia familia yake nyumbani ili hatimaye iungane naye. Wakati Momade anawaza na kuwazua wakimbizi wa ndani ambao tayari wamefika Pemba, wamepelekwa katika kambi ya Metuge. Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inaonyesha taswira ya juu, vibanda vimesheheni. Watoto wanacheza bila kujua kesho yao. Lakini mama ni mama. Viazi Nasir ni mama huyu, anahakikisha jiko lina moto. Anachanja kuni na kisha ni mapishi. Mboga ikiiva na usafi wa nguo unaendelea. Kisha akasimulia huku amembeba mwanaye.
Hiyo tempo mikirweyaka
Walianza kupiga risasi na kushambulia kijiji. Wakati huo mwanangu huyu alikuwa amelala ndani ya nyumba. Nilikimbilia ndani kumchukua mtoto na wao wakaingia. Nilipomchukua wakapiga kelele, "Wewe wacha, tutakuua! Mwache, tutakuua!" Niliwasihi sana, tafadhali msituue. Nilishaanza kumbeba mtoto, nilikuwa sina nguo mwilini, sikuwa nimevaa chochote.
Nikuonesiani.
Jimbo la Cabo Delgado ni tajiri wa mafuta na gesi na tangu mwaka 2017 limekuwa linashuhudia mashambulizi kutoka kwa vikundi visivyo vya kiserikali. Mapigano yameshamiri mwaka mmoja uliopita na watu wamefurushwa mara 7 zaidi mwaka huu kuliko mwaka jana. Sasa Viaze, kwa kuwa hana njia nyingine ya kusaidia watoto wake, ana ombi moja tu.
Mona soma no halajudarana.
Ningependa watoto wangu wakue na wasome ili wanisaidie na wasaidiane wenyewe kwa sababu sina njia nyingine. Kwetu tunalima na kuuza mazao kulipia watoto masomo yao. Hapa hilo haliwezekani, tunaishi tu. Hawa ni wanangu na hawana ndugu wengine, kwa hiyo wananitegemea mimi tu. Naumia sana nikitambua kuwa wanangu hawa walikuwa na ndugu wa kuwasaidia, lakini sasa hawana tena msaada.
So no khalakhala basi.
Watoto wa Viaze na wengine waliosalia na kujikuta kwenye kambi hii ya Metuge wamepitia mengi na wanaonekana wako na nyuso za majonzi na fikra nyingi. Watoto wanapimwa iwapo wana utapiamlo au la, na kaya zinapatiwa msaada wa chakula kutoka WFP kwa kuwa ndio ngao yao. Msaada huo ni pamoja na mchele na mafuta. Punde Viaze baada ya kupata mgao wake anapokea mgeni, naye si mwingine bali ni mkurugenzi mkuu wa WFP David Beasley. Wameketi na mazungumzo ni kupitia mkalimani.
Wamechoma nyumba pia.
Pia pia
All were burned flat. They cut people's necks off.
pia pia.
Anasema wamechoma nyumba na wamekata watu shingo. Beasley baada ya mazungumzo akafunguka.
This was a tourism area, fishing, good economy, people had a good way of life, but guess what?
Hili lilikuwa ni eneo la utalii, uvuvi, uchumi ulikuwa ni mzuri.
Insurgents, terrorists come in, rip families apart, burning their homes, killing people, raping women, just exploiting
Watu walikuwa na maisha mazuri, lakini sasa waasi, magaidi wanatenganisha familia, wanachoma nyumba moto, wanaua watu, wanabaka wanawake ili kuharibu maisha ya watu. Ndio maana WFP sasa tuko hapa, tunajaribu kurejesha matumaini kwa watu 715,000 ambao tunawasaidia.
a good way of life. And so the World Food Program is now in here trying to bring hope to people, 715,000 people that we're now supporting.
WFP inaomba dola milioni 121 zitakazotumika hadi mwisho wa mwaka huu 2021 kusaidia wakazi hao zaidi ya 700,000 wanaoishi katika wilaya za kaskazini za Cabo Delgado akiwemo Viaze. Na ama kwa hakika mgao wa sasa wa WFP kwa Viaze umeleta nuru. Wali umeiva na familia imezingira, sahani mkono unaenda kinywani.
Ni matumaini yetu wito huo utasikika na kuondoa machungu kwa wana Cabo Delgado. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Tunaingia Zanzibar nchini Tanzania kwa katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili visiwani humo BAKIZA, Dr. Mwanahija Ali Juma, akifafanua maana ya methali kila mtoto na koja lake.
Kwa hakika tunaposema koja tunakusudia ni kitu kizuri ambacho anavishwa mtu. Mara nyingine koja linaweza kuwa lina maua mazuri, kwa mfano asumini, mawardi. Koja mara nyingi anavishwa yule mtu ambaye amepata kufanikiwa katika maisha, pengine amehitimu masomo, anavishwa koja. Kwa hiyo kila kiumbe chochote kinachokuja duniani kina namna yake Mwenyezi Mungu alichokijalia kupata katika maisha yake. Kwa hiyo hata watoto au watu wa kawaida hawawezi kulingana. Kila mtu anapata riziki yake kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyompangia. Haiwezekani kama koja tunasema ni asumini, mawardi ama ni vitu vya kutengeneza, lakini ambavyo ni vizuri kwa watu wote watapata uzuri wa namna moja. Kila mtu atapata uzuri kwa namna ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amempangia.
Ama hakika kila mtoto na koja lake. Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na makala, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.